Faida 5 za kufundisha watu wengine kile unachokijua. Faida 5 za kufundisha watu wengine kile unachokijua. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo hapa Norbypol TV. Kwa ni kuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza faida 5 hizi za kuwafundisha watu wengine. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kugusa button ya subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza pembeni ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila ninapoweka video mpya. Faida 5 za kuwafundisha watu wengine kile unachokijua. Sio watu wengi ambao wanafahamu au wanajua umuhimu wa kuwafundisha watu wengine. Lakini wengine wanaweza kawa wanafahamu kwamba kuna umuhimu au kuna faida za kuwafundisha watu wengine, lakini wanachukulia kama ni kazi ambayo ni kazi duni ambayo haiwapi faida yoyote, au ni just kama wanapoteza muda wa kufundisha watu wengine. Lakini nikwambie kitu kimoja, kuna faida nyingi sana, lakini leo nakuletea faida 5 ambazo ni muhimu sana kuzifahamu za kufundisha watu wengine kile unachokijua. Kwa nakuomba basi uambatane na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naamini kama ulikuwa ni mtu ambaye haupendi kufundisha watu wengine, basi utapenda kufundisha watu wengine. Lakini kama ulikuwa tayari ushaanza kufundisha watu wengine, naamini utaendelea kuwafundisha watu wengine kwa sababu kuna faida nyingi sana, lakini leo hizi 5 ni muhimu sana kuzifahamu. Na faida ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia au utaipata kwa kufundisha watu wengine kile unachokijua ni kuongezea maarifa. Kuongezea maarifa. Hiyo ni faida ya kwanza. Tunafahamu kuna msemo unaosema kwamba mwalimu ni mwanafunzi wa kudumu. Ni kweli kabisa. Mwalimu kila siku ni mtu ambaye anatakiwa asome. Asome vitu mbalimbali, asome vitabu mbalimbali, asome mambo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wanafunzi wake. Kwa ni hivyo hivyo wewe ambao unataka kwenda kuwafundisha watu wengine, ile jambo ambalo ulikuwa nalo au maarifa ulikuwa nayo, elimu ulikuwa nayo ambayo unataka kuwafundisha watu wengine, ni lazima kila siku uwe mtu ambaye unapenda kusoma. Unasoma, unajiandaa ili uende kuwafundisha watu wengine. Kwa kupitia kusoma tunafahamu kwamba unaongeza maarifa. Mtu yeyote ambaye anapenda kusoma vitu mbalimbali, nakala mbalimbali, vitabu mbalimbali, ni mtu ambaye anajiongezea maarifa mwenyewe. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili manake kupitia yule mtu ambaye unaenda kumfundisha au lile kundi la watu ambao unaenda kuwafundisha, kuna kitu ambacho utakipata kupitia kwao ulikuwa ukijui, tayari unajiongezea maarifa kwa njia ya pili. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kufundisha watu wengine kile unachokijua ni kupata maarifa au kuongezea maarifa kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kusoma nakala mbalimbali, vitabu mbalimbali ili uweze kwenda kufundisha watu wengine. Na njia ya pili ni wale watu au yule mtu ambaye unamfundisha kuna kitu anakupa wewe ambaye ulikuwa hukijui kabisa. Sasa kupitia yeye unakuwa unakifahamu. Ni mfano mzuri, labda uko darasani, mwalimu na wanafunzi. Mwalimu anafundisha njia fulani ya kutatua labda zoezi fulani. Kama alikuwa anafundisha ni hesabu, kuna njia anafundisha labda. Lakini kuna mwanafunzi anaweza akanyanyuka akamwambia mwalimu kuna njia nyingine mbali na hiyo, lakini jibu linakuja ni moja. Mwanafunzi huyu alisoma sehemu fulani labda. Kwa tayari anamuongezea mwalimu maarifa ambayo mwalimu alikuwa hayana, alikuwa hanayo mwanzoni. Kwa tayari mwalimu anapata maarifa kupitia mwanafunzi. Umeona? Kwa kufundisha watu wengine tayari hukuongezea maarifa juu ya kile ambacho unakifahamu, unakuwa tayari unapata maarifa zaidi na zaidi. Na faida ya pili, huwezesha kujitathmini. Njia bora na njia sahihi ya kujitathmini kwamba wewe ni nani, unafahamu kitu gani, basi ni kuwafundisha watu wengine. Unaweza ukajiona kwamba wewe ni mtu ambaye uko vizuri sana, uko bora sana kwenye kufundisha, lakini nikwambie kitu kimoja, kama unakuwa haufundishi watu wengine au uelekezi watu wengine, hauwezi kujitathmini kwamba wewe ni bora. Wale watu wengine ndio watakaoweza kukutathmini kwamba wewe ni bora au si bora. Hivyo hivyo shuleni, mashuleni mwalimu anaweza kuwa ni mwalimu mmoja anafundisha masomo labda matatu au manne au mawili, physics labda na mathematics. Asubuhi anafundisha mathematics, mchana labda anafundisha physics. Wanafunzi ukiuliza kama mwalimu huyu yuko vizuri kwenye somo lipi, watakupa majibu sahihi sana, kwa sababu tayari wanamtathmini yule mwalimu. Wanajua mwalimu yuko vizuri kwenye physics, lakini hesabu hayupo vizuri. Kwa wewe kama ni mtu ambaye unapenda kuwafundisha watu wengine, basi endelea kuwafundisha watu wengine, kwa sababu wao ndio watakutathmini kwamba wewe uko vizuri kwenye jambo gani. Na ukishajua kwamba uko dhaifu kwenye jambo fulani, basi ongeza bidii ili uweze kuwa vizuri kwenye jambo ambalo unaenda kulifundisha. Kwa faida ya pili, hukuwezesha kujitathmini. Kwa kuwafundisha watu wengine utaweza kujitathmini kwamba niko vizuri kwenye kitu gani, niko vyema kwenye somo, kwenye jambo gani. Kwa inakusaidia kuona kwamba kama ni upo dhaifu, basi unaongeza jitihada na kuwa vizuri zaidi kwenye ile jambo ambalo unataka kufundisha watu wengine. Na jambo la tatu au faida ya tatu, Kufundisha, kupanga na kuandaa. Hakuna mwalimu ambaye anaingia darasani kufundisha bila kuandaa mada, bila kupanga mada aenda kufundisha kitu gani. Usipoandaa na usipojipanga, basi utafundisha hovyo sana. Yaani mwalimu, hamna mwanafunzi au mtu yoyote ambaye ataweza kukuelewa. Kwa hivyo hivyo na wewe ambao una kitu au una maarifa fulani, unapoenda kufundisha watu wengine, basi kusaidia kuandaa na kujipanga kwenye lile jambo ambalo unaenda kulifundisha. Motivation speaker wote, inspiration speaker wote wanapoenda kuongea vitu vyovyote, lazima vile awe anaandaa na kujipanga. Hivyo hivyo na mimi hapa napoenda kukupa elimu juu ya faida hizi, nimepanga na nimeandaa vitu mbalimbali ambavyo naamini vitakusaidia na utanielewa nini ninachokizungumza. Kwa faida ya tatu ni hukufundisha kupanga na kuandaa. Kwa unaweza kuwa umepata nafasi labda kwenda kuongea sehemu mbalimbali kwa sababu ulikuwa na uwezo au ulikuwa na ile uzoefu au ulikuwa na hali ya kufundisha watu wengine mara kwa mara, tayari inakupa ile nguvu ya kuandaa na kupanga vitu mbalimbali ambavyo unaenda kufundisha siku hiyo ambapo umeitwa kufundisha kitu fulani. Hiyo ni faida ya tatu. Na faida ya nne, ukuwezesha kutatua matatizo ya watu. Leo hii watu wana matatizo mengi sana, wana machangamoto mengi sana, lakini kwa sababu kupitia elimu ambazo tunawapa, kupitia maarifa ambayo tunawapa wenzetu, tayari inasaidia kwenda kutatua matatizo ambayo walikuwa nayo. Kuna matatizo ambayo yalikuwa yanahitaji gharama kubwa sana, yalikuwa yanahitaji fedha kubwa sana, lakini kupitia elimu yako au maarifa ulikuwa nayo unaweza kusaidia watu wengine kutatua matatizo hayo. Kwa mfano labda mimi katika channel yangu ya YouTube na huwa naelekeza vitu mbalimbali, labda jinsi gani ya kuondokana na stress, namna gani ya kuweka akiba, namna gani ya kufanikiwa katika maisha yako. Kumbe kuna watu ambao nawasaidia kutatua changamoto zao kupitia elimu ambayo naitoa. Wanatoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, tayari wananishukuru, wanasema kwamba nashukuru kwa sababu umenisaidia kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kwa hukuwezesha kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo leo hii wewe labda ukawa ulikuwa ni mtu mzuri kwenye biashara, uko vizuri kwenye masuala ya mahusiano, hebu toa elimu kwa watu, elezea watu kwamba kuna changamoto hizi, kuna vitu hivi unatakiwa ufanye ili uepukane na matatizo ya mahusiano au uepukane kwenye masuala ya biashara, masuala ya kiuchumi, uelekeze watu wengine kwa sababu unaenda kutatua matatizo ya watu wengine ambao walikuwa hawafahamu chochote. Kwa hiyo ni vema ukawa ni mtu ambaye unapenda kufundisha watu wengine kile unachokifahamu. Na jambo la tano na la mwisho, kukutengenezea kumbukumbu muhimu. Hakuna kumbukumbu muhimu kama kuwafundisha watu wengine. Labda nikwambie kitu kimoja, leo hii wewe unayenisikiliza, kama ulisoma chekechea, mwalimu wako wa chekechea unaweza kumkumbuka kwa sababu yeye ndiye aliyekufundisha. Kufundisha watu wengine kuna kumbukumbu muhimu sana ambayo unaweza kuitengeneza na ni kubwa sana ambayo haitaweza kusahaulika maishani kwa yule mwanafunzi ambaye ulimfundisha. Na hauwezi jua yule mwanafunzi utakutana naye wapi. Maisha haya yana kupanda na kushuka. Leo hii anaweza akawa ni sehemu, akapata kazi nzuri sana, akapata sehemu nzuri sana ya kazi. Leo hii ukawa na shida eneo lile pale na kukutana na yule mwanafunzi, atakukumbuka na atakusaidia ambavyo hauwezi ukaamini kwamba ni huyu ambaye nilimfundisha. Mwalimu kumsahau mwanafunzi ni jambo la kawaida sana, lakini mwanafunzi kumsahau mwalimu kitu ambacho hakiwezekani. Lazima utamkumbuka mwalimu wako. Kwa ni vizuri ukawa ni mtu ambaye unapenda kuwafundisha watu wengine kile unachokijua, kwa sababu unatengeneza kumbukumbu muhimu ambayo itakusaidia sana katika maisha yako. Yule unayemfundisha leo hii atakuwa sehemu ambayo ni kubwa sana, sehemu nzuri sana ambayo utahitaji msaada kupitia kwake na atakusaidia kiurahisi sana. Kwa hiyo penda kufundisha watu wengine. Na wewe kama mtu ambaye unapenda una kitu fulani au una maarifa fulani unataka kuyazungumza, basi tafuta blogs, tafuta online channels hizi, fungua vitu sehemu mbalimbali, channel mbalimbali, au ana kwa ana, waelekeze watu wengine vitu mbalimbali ambavyo unavifahamu, waelezee vitu mbalimbali, kwa sababu kuna faida nyingi sana, na faida hizi mojawapo ni hizi faida tano ambazo nimekuletea leo. Kwa nikuombe basi ulike video hii na ucomment, ushare kwa watu mbalimbali ambao walikuwa labda wanatamani kufahamu faida za kuwafundisha watu wengine kile wanachokijua lakini hawajui kama kuna faida. Basi kupitia video hii naamini utajifunza vitu mbalimbali. Na nikuombe sana usisahau kusubscribe channel hii, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo naamini utaendelea kujifunza kupitia hapa Norbypol TV. Basi.